Wengine wanasema Mr. Nice ameishiwa, ndio maana siku hizi anajifanya amepunguza company, but no, mimi niko na watoto watatu. By that time nilikuwa sina watoto, nilikuwa tu mjamaa tu, unaona.
Mm. Mm.
Kuna mahali King'oru, lazima maisha yabadilike tu, taka usitake, unaona.
Mm.
Mimi sasa hivi niko over 40. Eh? Ni kama natafutana na 50, niangalie tu.
Mm. Mm.
Unaona bwana?
Mm.
Kwa sababu sasa kama nafikisha 47, si ni 50 hiyo?
Mm.
Mungu akipenda tu hapo. So hakuna vile utaniambia ile maisha nilikuwa naishi zamani naweza ngaishi sasa hivi. Mimi natoka sasa hivi unaweza nipata tu mtaa niko mguu. Lakini wanasema ameishiwa siku hizi. Hata gari kama ameuza au hana hela afiwe.
Mm.
Unaona hizo zote zinaongelewa na sio kwamba hata saa nyingine usikii, unasikia. Lakini unajua kwa sababu hao ni punguani. Acha wakae vile wako. So unataka wewe unione kwa gari kila saa. Kwani mimi nimekwambia ni mlemavu?
Mm.
Kwamba lazima nitembee na hii mabati. Mimi nilizaliwa na gari, mamangu alizaa kwenye gari.
Hapana.
Na nikitembea kwenye gari saa zote utaniona saa ngapi? Hata hiyo pesa ya pombe unataka kuniomba au pesa ya nini sijui, hata una kasoo hapo mimi nimefunga kioo, nitakusaidia. So inabidi hata ushukuru nimetembea kwa mguu siku nyingine ili tupatane, hata usalimie tu. Unajua na mimi ni kama nabii, ni baraka pia nikikusalimia. Unasaidika. Naweza kama mwanamuziki kama Mr. Nice one day, lakini kama sana wewe ushafikisha umri zingine na ushakata tamaa mpaka unataka kuomba kanusu.
Mm. Mm.
Maisha yamekupiga. Wewe mtu unaacha kuomba chakula unakuja kuomba pombe bar. Nikikunyima unasema Mr. Nice ameishiwa.
Yeah.
Foolish. Cause sitaki uharibike pia. Mbona usije ukaniambia bwana ndugu yangu sijakula. Unajua nitajipima da, hii whisky na kunywa hapa ya shilingi 7,000 8,000. Kumbe jamaa 200 itanikostini.
Mm.
Mdanganye hivyo, alafu wewe hiyo kanusu wako nenda kanywe na huko mbele. Mimi Mungu atakuwa ameshusha baraka.
Mm.
Lakini sio unakuja unaniomba nusu. Yaani unakuja kuniomba pombe bar. Na hata baadaye nikusababishia upigane hapo nikiona. Mwenye dhambi zake nani? Ni wewe, zinakuja kwangu sababu mimi ndo nimekozia drama.
Yeah.
Alafu maisha yamebadilika. Nishakuwa mtu mzima na familia na mahitaji. By that time nilikuwa sina mahitaji, nilikuwa na marafiki wengi. Sasa wale marafiki wanasema alishiwa alifanya nini?
Marafiki wanasema hivi.
Marafiki obvious. Uweze ukakutana na mtu ambaye anasema Mr. Nice ameishiwa, kwa sababu kwanza mimi nawapenda sana Wakenya. Nitakwambia hiyo baadaye. Marafiki unaona kuua tu. Hakuna mtu anaweza kuja kwa nyumba yako aje aibe kama hajui unalala saa ngapi, una nini. Hata anachokuja kuiba anajua kiko ama hakiko.